Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watanzania sijui wako vipi bwana. Kila ambapo kuna jema, kila ambapo kuna zuri, basi lazima kuna wachache ambao wanajitokeza na kukosoa. Zuchu yupo Komoro na alikwenda siku ya juzi. Jana nikaweza kukuletea vitu mbalimbali ambavyo Zuchu alikuwa anavifanya huko Komoro. Tukaweza kuona maandalizi ya show yake ambayo ataenda kuifanya siku ya leo tarehe 10 huko Komoro. Kwa hivyo jana alipata pia muda wa kuzungumza na waandishi wa habari kuelezea, kuandaa wananchi kuhusiana na show yake ambayo ataenda kuifanya huko Komoro. Kwa kweli maandalizi yako vizuri sana. Sasa kuna baadhi ya wabongo bwana, baada ya kuona video za Zuchu akiwa huko Komoro anafanya press hasa kwenye video ambayo Zuchu bwana anafanya press na waandishi wa habari kuzungumza kuhusiana na show yake, watu bwana wameanza kuponda kwamba bwana msanii mkubwa kama Zuchu sehemu ambayo ameenda kufanyia hiyo press conference yake mbona haiendani na hadhi aliyonayo. Unaona bwana, Watanzania wanasema Zuchu anaendaje kufanya press na waandishi wa habari sehemu ya bar? Wengine wanafika mbali zaidi wanasema kwenye mabanda ya machipsi. Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema sehemu haieleweki, haiendani kabisa na hadhi yake Zuchu. Why ameshindwa kukodi sehemu nzuri ambayo itaendana na hadhi yake? Zuchu ni msanii mkubwa, anaendaje kufanya press kwenye maeneo kama hayo? Kila mmoja amezungumza lake. Sasa hapa nataka tu niwasogezee kile ambacho watu wamekizungumza. Huyu hapa anasema Komoro mbona ni uswahilini sana, au Zuchu ameenda Komoro vijijini nini? Kwamba bwana Zuchu hapo alipo mbona ni uswahilini sana panaonekana, au Zuchu kaenda Komoro vijijini nini? Huyu hapa mwingine akaja akasema by the way, huyu hapa ameongea hivyo kutokana na hiyo sehemu ambayo Zuchu kashuka kwenye gari na nini, inaonekana kama imebomoka bomoka fulani, yani hapajakaa vizuri. Kwa hivyo ndio maana sasa huyu hapa anasema kwamba au Zuchu ameenda kufanya ameenda kufanya show Komoro vijijini. Au akaja akasema kwamba Komoro hiyo sehemu pengine ndo 5 star. Kwamba Komoro hiyo sehemu ambayo ameenda Zuchu kufanyia hiyo press conference eti hapo ndo 5 star. Jamani, Watanzania sio watu. Ndio maana nakwambia Kanumba alikwenda kushiriki, ilikuwa ni Big Brother ile, alafu akatoka kule. Watanzania wengi walikuwa wanamsema mara sijui Kiingereza na nini hajui, unaona bwana. Sasa aliporudi nchini akalalamika sana, akasema yani Watanzania, nilikuwa nadhani kwamba nchi yangu ndo itakuwa mstari wa mbele kunisapoti, kunipa moyo, kuendelea kupambana kwenye mashindano na nini, ilikuwa ni ya Big Brother, lakini Watanzania ndo wamekuwa watu wa kwanza kunikatisha tamaa, lakini mataifa mengine yakawa yananipa moyo ya kuendelea kupambana na nini, hata kama sijui Kiingereza sijui nini, unajua zile. Kwa hivyo Watanzania, akasema nchi yangu mimi naipenda, lakini kuna watu wana roho mbaya sana. Kuna watu wana roho za kwa nini, roho za wivu, hawapendi kuona mwenzao akifanikiwa au mwenzao akifanya vizuri. Kwa hivyo ndio maana sasa huyu hapa anasema eti Komoro huko unakuta alipo Zuchu hapo ndo 5 star. Wengine wanasema kwamba anaenda kufanyia press bar, inakuwaje hiyo? Huyu akaja akasema kwamba kapendeza mwaya. Huyu akaja akasema kwamba wivu tu jamani. Anasema kwamba ama nini, mnajaribu kwamba mnajaribu kumuongelea vibaya lakini hamtaweza. Huyu akaja akasema kwamba nyie mwangalieni kutembea sio mwenzetu tena huyo. Huyu akaja akasema so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba huyo mlinzi aliyevaa combat mbona kama Dayo. Huyu akaja akasema kwamba wanasemaje huyo? Anasema kwamba kapokelewa na migambo kule.
Basi ingelikuwa hapa Bongo wa soja wa kwetu huu ushuzi hata wa kwamba hata kwa rungu asingeufanya. Yakaja akasema pia kwamba unashuka kwa V8, unashuka kwa V8, utadhani unakwenda kufanya press kwenye hoteli kali, lakini kumbe unaenda kufanya press kwenye bar. Yakaja akasema ndio kwenye banda la chips jamani, kweli eti press anifanyia kwenye banda la chips. Mwingine akaja akasemaje huyo kama Wasafi. Yakaja akasema kwamba can't wait today. Na mwingine akaja anajiita Msamaria. Okay, amekuja na kuweka emoji ya love. Ya anajiita Furaha katika emoji ya moto. Maja akaja kwa emoji ya moto pia. Makucha akaja akasema shem kama shem. Young Icon akaja akasema nacheka na hiyo Zuchu working style or walking style. Kwamba bwana Zuchu jinsi ambavyo alikuwa anatembea design kama hizo high heels kidogo kama zinataka kumwangusha fulani hivi, lakini akajitahidi akawa ameweza. Sehemu ambayo alikuwa ameshukia naona ilikuwa haijakaa vizuri, naona bwana, ndio maana alikuwa anatembea kwa myumbo. Huyu akaja akasema Zuchu chu, umependeza sana, kwa sababu kwamba hela hela hela, nitakutafuta mpaka mwisho aisee. Huyu akaja akasema kwamba stunning Zuchu, kwa sababu kwamba mbona wivu zitawaua watu humu, hebu mkuje polepole msiumizane. Yakaja akasema nacheka sina mbavu jamani, hii nchi acheni tu. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje, anasema star wa muziki star wa muziki wa huko ni nani? Yakaja akasema huyu askari yuko makini sana na Zuchu. Anasema kwamba pongezi kwake aisee. Yakasema kwamba huyu dogo picha ya kwenda ana maana gani huyu? Yakaja akasema kwamba ndio wakupeleke hapo baa jamani. Yakaja akasema kwamba Dorisi si yule jamani, watu chonganishi tu. Kasa kwamba ndo press conference iwe baa jamani, mimi nilikuwa nasubiri nione ukumbi. Yakaja akasema hii nchi mbona kumebomoka bomoka sana. Kwa sababu kwamba money is good. Anasema you don't even need to use your eyes. Kwa sababu kwamba mbona sehemu inaofanyika press ni mbovu sana. Yakaja akasema ndio kwenye banda la chips jamani. Yakaja akasema unashuka kwa V8 utadhani unashuka kwa mnazi. Anasema kwamba bora wangekubeba tu. Yakaja akasema kwamba akapokelewa na migambo wa kule, basi ingelikuwa Bongo wasoja wa kwetu huu ushuzi hata kwa rungu wasingeufanya. Huyu akaja akasema kwamba msanii mkubwa sana, kwa sababu kwamba na wish Zuchu kesho utaua sana kwenye show yako. So ndo hivyo. Huyu akaja akasema nilijua ni Tiffah anashuka, kumbe ni Zuchu. Wakati wa kushuka kimwili kilionekana kidogo